Ndimbwa. Ndio wewe au macho yangu?
Vipi huyu? Unamjua?
Ndimbwa unijui tena mimi si jirani yako kule kwanza mantilie kule kipindi kile. Afu uonekani.
Ni yupi yani? Mbona yani, hebu nieleweshe basi kidogo. Maana
Ndimbwa unijui. Mimi si jirani yako kule bwana, mtaa wetu kwa mtaa Uswazi. Mimi si Mwajuma Mbandandu. Ndimbwa naomba umenisahau.
Hebu ngoja basi kwanza bwana. Wewe ujue nini mimi nitajua watu wote baba.
Hii Ndimbwa. Hii mwaya umependeza ni
Unajua nipo na nani hapo unashika shika?
Basi samahani. Sasa hivi
Kwa sasa, oe, shida yako nini labda?
mimi bwana shida yangu sasa bwana, mimi maisha yangu magumu, nilikuwa naomba unisaidie bwana. Yaani sasa kumbe una hela umependeza.
Hebu ungeenda bwana, mimi nipo na mambo yangu, hebu nenda bwana.
Hii Ndimbwa naomba bia moja basi.
Jamani.
Chukua.
Ndimbwa jamani.
Mama.
Hii Ndimbwa umekuwa hivi jamani, una hela. Hii jamani, Ndimbwa ndio wewe kweli?
Unaweza ukaenda, si ushamaliza? Nenda.
Hii Ndimbwa bia moja mimi hainitoshi, maana itanumiza kichwa, ungenipa hata tano, mimi nalaga kreti moja, sasa tano mimi ndio bia zangu safari hizi vitu vyangu hivi. Hapa nimepata na event hapa.
Wewe sitaki ndugu zako, umesikia? Utaenda kunywia huko mbele, nitakupa hela utaenda kunywia mbele ya safari huko. Na nenda.
Jamani. Wewe Ndimbwa mpendeza.
Basi, hebu shika hii hela.
Sasa Ndimbwa mbona 200? Bia gani? Bia hapa ndogo 2000.
Wewe umeisahau 200 kweli leo? Wewe usisema 200 ni hela ya kuheshimiwa. Kuna watu wanahangaikia 200 hawaipati. Sio wewe. Watu wanataka madumu, wanataka nikupe shilingi ngapi sasa 200?
Ndimbwa nisamehe, Ndimbwa nisamehe.
Nenda, nenda. Baba Usa!
Jamani, simsahau siyemjua jamani, Ndimbwa leo.
Baba Usa!
Jamani mimi na maisha magumu, Ndimbwa nistiri jamani.
Baba Usa, Baba Usa.
Jamani na mabausa tena. Basi mimi naenda.
Njoo mchukue kaka baba huyu.
Basi mimi naenda basi.
Mapovu yako haya, umeacha mapovu.
Sasa nikwambie kitu kimoja baby. Hii sehemu tunataka tuame.
Sio kweli. Unafahamiana na watu design hii?
Yaani ni watu wa zamani. Yaani hapa tunataka tuame, tutafute sehemu kidogo ya kujificha. Hii sehemu kama hizi vurugu vurugu wasipendai kabisa.
Haya. Ngoja nikuhesabie bibie. Zipo 15 hizi. Nyanya za bei gani?
Sawa we. Nyanya za 500.
Za 500. Viazi?
Viazi navyo pia vya 500.
Wewe 500 500.
Hatupo wengi, tupo wawili tu.
Uko na mama?
Mimi na bosi wangu.
Asante, karibu tena.
Haya, kwa heri.
Unakuja tena wewe? Hivi wewe usikiaje wewe? Hebu toka bwana, nenda huko. Hapo wewe si unanitaka nini mimi wewe? Hebu toka nenda kwa machizi wenzio. Kila siku naongea na wewe unisikii wewe. Yaani leo sina muda ya kugombana na wewe kabisa. Leo niache. Wewe usiache watu wakaniona mimi mbaya. Ondoka. Hebu toka. Hivi kila siku mimi na wewe tu jamani, unionee huruma. Hebu nipunguzie hizi adhabu za kugombana na wewe basi.
Nataka nihamie kwake.
Hey.
Eh?
Mgwaduko.
Osha unataka kuolewa?
We, ana hela mpaka nimeogopa. Mara ya kwanza nikawa najiuliza huyu hizi hela kweli au?
Yaani wewe Nola na Habiba akili zenu hizi moja.
No, rafiki tumeanzana lini jamani kuimbana udugu wangu kipenzi we?
Kwanza ule mbaba alivyokakaa.
Mhm.
Nilivyomzumu tu nilivyomuona. Mimi si unajua nina vyeo vyangu yani watu kama wale nishatembea na wanaume kibao kwa nawajua yani design.
Najua.
Nikaona hii design ya wanaume kaambia huyu ana hela ila hajui jinsi ya kutumia.
Mhm.
Anahitaji mtu kama mimi, Nola. Nitulie, nifundishe matumizi ya hela yanakuwaje. Sasa yule namnyonya hadi damu. Hey, yule nitamfundisha.
We naye unachelewa kumuelewa mtu. Mimi nishacheza na akili yake udugu wangu. Anaona yeye akikaa hapa atakuwa hawezi kumpurusa vizuri, bora aende kule mama akampurusa.
Akampuruse mpaka purusike.
Fanya kama unaona pozi zangu nilivyokuwa naziweka pale baa.
Shoga yangu, mitoko hiyo ya kila siku ya kumpurusa hela, mitoko ya kila siku ni tukanywe bia, tukale nyama choma, tukale
Kama kawaida yetu. Tunakuwaga na shombovu.
Yaani yule ikiwezekana tunaagiza bia tunavunja tu chupa pale.
ai.
Alipa hela tunazo.
Ndio.
Umeona? Ila kingine yule nani naye mshamba.
Alipe.
Hivyo Jo hajarudi juzi, toka juzi Jo hayupo.
Yaani yule kama bando shoga yangu. Si unatujua mambo yetu? Yule naenda naishi naye. Bando lake likiisha anakuwa ameexpire kwangu.
Mama.
Nimnogesha hadi jina nimelisahau.
Wacha we.
PDG Ndimbwa. Baba linaitwa Ndimbwa.
We.
Nikasema jina liwe la mitishamba liwe la nani, mimi napita na wewe tu.
La mizizi tunapenda.
Kapita nalo.
Kwa shoga zangu, ubuyu niliowapa ndio huu.
Kwa nini yule chizi kila wakati huwa anakwenda pale? Unajua historia yake inanishangaza hata mimi. Kama na leo umemuona tena, na mimi nilishamuona pale zaidi ya mara moja kwenye lile genge. Swali ninalojiuliza mimi, kwa nini huwa anaenda pale? Kuna magenge mangapi hapa mtaani? Kwa nini liwe genge lile lile tu na kila siku anakwenda? Unajua hivi vitu vinashangaza sana eh?
Labda yule alikuwa mama yake, kuna vitu kamfanyia sasa hivi mwanae kama vile hataki tena kumuona pale kwenye genge lake.
Sasa kama ni mama yake, kwa nini anamfukuza kiasi kile?
Unaweza wazazi wengine washamfanyia kitu wakaona wanamfukuza, hataki yani mzazi awe na mtoto chizi, wengine wanaona aibu nini hivyo.
Kwa hiyo kwa mfano mwanao akiwa chizi unaweza ukamfukuza.
Mimi singeweza, labda kwa yeye anaweza kumfukuza.
Basi hakuna mama yoyote kwenye hii dunia anaweza kumfukuza mwanaye. Ukiona mtu anamfukuza mwanaye, jua huyo hana sifa ya kuwa mama. Kwa sababu sio kila mwanamke anaweza kuwa mama. Kwanza wewe utakuwa ulifahamu. Sawa, umepika nini?
Matembele na ugali.
Yaani tangu dokta akwambie bwana wewe watakuwa ule matembele kwa ajili ya kuongeza damu. Sasa matembele haya humu ndani ndo tutayakoma. Wewe unabadilisha bwana. Ah.
Udugu wangu, kama nilivyowaambia kwamba mimi nitawaleta kwa shemeji yenu, na shemeji wenu wenyewe ndio huyu baba la baba Mrs.
Shemeji.
nani Mr. Mimi wanaitwa Ndimbwa.
Tumemwona shemeji. Shemeji tunaye na tunatamba naye.
Ndimbwa baby.
Yeah.
Hawa mimi ndo udugu wangu, hawa mimi ndo mashoga zangu.
Yeah.
Kule kwa Mpalange nilipokuambia kule, hawa mimi ndo nilikuwa natamba nao Uswahilini. Huyu anaitwa Rebeka, huyu anaitwa Habiba Timu, kilitaka nalitimua mume. Umeona?
Ah, mimi nashukuru sana kuwafahamu. Nashukuru sana kuwafahamu. Kikubwa mimi nipo na ndugu yenu. Umeelewa vizuri eh? Nataka hata siku ikitokea tunaoana, basi nyinyi ndio muwe watu wa karibu sana. Mimi nachokipenda mara nyingi ni amani, tunafurahi. Ndio maana nimewaita hapa, kunyweni. Yaani mtakula hapa, mtakunywa na muda wa kuondoka mtaondoka na usafiri mzuri mpaka nyumbani. Yaani hapa pesa ashindwe yeye,
Naona ndugu yangu. Shemeji umempata. Yaani usimwache, mng'ang'anie.
Yaani pale pale kwenye mshono ndo nilipopagusa mimi. Sijui mnanielewa?
Kunyweni, kunyweni, kunyweni.
Kuna mbavu huko za mbuzi zinakuja hapa.
Kunyweni. Yeah, kunyweni.
Mimi nina swali langu hilo moja kwa shemeji yangu.
Pige swali, mpige swali.
Shemeji, hizi bia tunywe ngapi ngapi hizi?
Yes.
Maana da sio kwa mtoko wa leo. Na hizi bia mimi kulewa kuanzia 10 kwenda juu.
Ah, mimi mara nyingi pesa sio shida zangu. Tumeelewa vizuri. Kama utaweza kunywa kreti mbili, tatu, we kunywa. Au ukiona sasa unaondoka kipindi nimewachukulia taxi mnarudi nyumbani, kwenye buti zikata kreti mbili tatu, pia mnaenda mnakunywa paka mkifika ndani. Pia kwangu sio shida zangu. Kunyweni, kunyweni mle na kula chakula unachokitaka. Sio labda kwa sababu mimi nimeagiza mbuzi basi nyie mle mbuzi. Unaweza kusema mimi sitaki mbuzi, nataka kondoo. Ataitwa kondoo mzima hapa, atachinjwa hapa, mtakula.
Oh, shemeji.
Kunyweni, mbona mnaongea bila kunywa?
Oh, shemeji.
Nimekwambieni kunyweni mpaka mseme hiki hiki.
Yaani wewe usijali bibi wangu, kunywa na wewe, au sio?
Okay.
Sio muelewa Habiba.
Sio muelewa vipi? Hii wewe vipi wewe unajitia chizi Osama?
Hebu sikiliza bwana, mimi si nimekuelekeza tangu jana, mimi nimekuelekeza nini?
Wewe umenielekeza kitu gani? Umenielekeza kitu gani? Hivi wewe una akili kweli wewe? Unaondokaje Osama? Unaniachaje kwa mfano? Yaani wewe umetoka huko, umelala humu ndani, umenigeuza kama chapati. Sasa hizi unaniambia habari gani huna hela? Hey, yani leo utajua.
Sikiliza Habiba, kwani jana mimi nilikupanga nini tulipokutana hapa? Eh? Nilikupanga nini jana?
Umenipanga nini? Mimi naitwa Habiba Timu, muda wote nalitimua. Yaani mimi kichaa kuliko unavyojifikiria. Upo, mimi nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Habiba, kwani mimi nakutana mara ngapi eh? Nakutana na wewe juu huko kijiweni huko na kuingia 2000 2000 3000 3000 hizi. Eh? Sasa leo mimi nimekwama sina kitu, kwa hiyo sasa unanisaidiaje sasa? Sina kitu mimi hapa.
Nakuombaga. Eh? Si unanipaga kwa shauku zako mwenyewe, ukiniona unanishobokea mtoto piskali. Mi pisi wewe, mtoto kipini, mtoto kope, mtoto nikivaa wigi naonekana. Na ndio maana unanishobokea kila unaponiona mara 2000 mara buku. Kwa hiyo buku yako na 2000 yako unaonipaga paga huko mtaani ndio loje kunifanya bure hapa nyumbani kwangu. Siwezi kukubali. Sikiza nikwambie. Nachomoa simu.
Habiba, Habiba, Habiba.
Kujazia watu wewe mimi unijui, mimi nachukua chochote ulichokuwa nacho.
Habiba, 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 Habiba. Habiba.
We Habiba, Habiba, nyumba yangu sio gesi na wala sio dangulo.
Wewe.
Umenielewa eh? Nimepangisha nyumba kwa ajili ya kuishi tu, mnalala mnaamka, sio mletete wanaume hapa. Mmekuja hapa kuomba chumba watu hawa wanne. Wanawake watupu. Sio unakuja hapa mara umeleta mwanamume mara nini, sio gesi.
Mimi nishakopwa. Mimi nishageuzwa kama chapati, alafu unaweza kuja kuniletea habari sijui hii nyumba sio guest, unapopokea kodi. Eh? Unajua kodi mimi naipata wapi? Naipata kodi kwa staili kama hii. Nakwambia wewe, naitaka hela yangu.
Kwa hiyo umetafuta biashara kote za kufanya, umeona biashara kote sio biashara hiyo ndugu yangu. Biashara hiyo walifanya watu zamani wakajengewa majumba na magorofa. Sawa we baba nenda. Huyu mimi nitamalizana naye. Yaani unaacha kufanya biashara we baba, we baba nenda.
Wewe unaenda wapi? Nataka hela yangu.
Nenda.
Wewe.
Unaacha kutafuta biashara mkafanya. Tafuta biashara hata miogo kaanga mwanangu. Sio biashara ya kuuza mwili wako.
Na umemfukuza yule mtu, hela yangu utailipa wewe. Mimi sikuogopi futufutu mtoto tembo wewe. Sikuogopi, sikuhofii, unavyotaka na mimi nataka 45 kipaji. Sijui unaelewa, yani mimi nishavurugwa. Unaona nywele zangu hizi? Mimi nilikuwa nataka nimdangia nipe hela nikasuke, kesho nina shughuli, wewe unakuja kumfukuza mtu. Hela yangu na yani utailipa na usipoilipa nakata kwenye kodi. Yaani kodi si unatudai 30,000 kwa mwezi? Jua kwamba nakupa shilingi 20,000. Sijui unaelewa? Tunakata kwenye kodi. Mimi sikuogopi. Yaani wewe unatakaje kwanza?
Unaniweza?
Joa,
Niambie udugu wangu.
hautofelisha wewe hii dili kweli?
Nola, unanijua mimi sinaga kazi mbovu.
Hilo dogo tu. Wala ondoa shaka. Sio kwa hilo.
Mimi nauliza na maana, kwa sababu huu mshindo tunaoenda kuupiga sasa hivi kidogo, alhamdulillah, bwana ndo yule ashakuwa zoba, bwana ndo tushamweka kwenye kiganja, tunamtumia tunavyotaka. Sasa sio tunaenda na dili hii ndogo, tunakuja kufeli maisha, tupate tena hela. Mimi sitowaelewa.
Kwani ile dili la kwanza Nola? Au umenisahau kipande hicho? Mimi mwanzo naona muda wote hela zinanukia kwenye mgawa.
Wacha.
Tusije tukapoteana. Si mnanijua?
Mimi sijakusahau shoga yangu, nakujua vizuri wewe mastermind, yani wewe dili zako hujawahi kufelisha. Ila hili mimi naeka tu angalizo. Ushanifahamu ndugu wangu? Mimi naeka angalizo. Si unajua tena bwana ndio yule bwana mpya. Bwana kila unachokisema anatoa. Ina maana bwana michele nini? Anayo. Kwa kama tukifeli, mimi naanguka na nyie mnaanguka.
Yaani shemeji yetu yule kwenye kipande cha hapa. We, hapana chezea. Yaani unajua ana miela. Na yaani shemeji yetu kwanza kitu out. Unajua kula.
Naelewa.
Yaani tunakula, tunakunywa. Fanya kama unaona.
Tusije tukapoteana kwenye mgao.
Kwenye hela usijali.
Hela mnajua shetani.
Hela ni pasi kwa pasi.
Tusije tu... Nasema nawajua.
Sasa kitu ambacho ninachotaka niwasie, maigizo. Yaani naomba yule baba hadi ajue kweli huyu dada anadaiwa. Njoeni pale na shindo la maana. Tunamdai yaani je, wewe ndio uelewi na matatizo sijui nini, yani unalia unalia. Mimi nami nakukanyagia. Unajua yani mimi nitakukataa, nitakuwa sio mwenzako kabisa. Sijui unanielewa?
Sijali.
Na hela sasa.
Ndio.
So unakuja pale eti mmekuja watu wote, mnakuja pale mnakuja kundai, mnakuja kundai mimi 20,000. Mnakuja kundai 30,000. Ah ah. Msinivyo msije mkanivua vyeo kidesign hiyo. Sijui mnanielewa?
Ndio. Pale kuanzia 200,000 kwenda juu. Yaani hiyo 200,000 tumemuonea huruma. Tunampima upepo. Akiweza kuitoa hiyo 200,000, shindo linalofuata ndo tutamfurahisha.
Alafu kingine, kwani tusimshirikishe Habiba?
Sasa yule si ndo chendu wetu?
Umeona eh?
Yaani yule Habiba lazima kwenye mchongo awepo. Na yeye sasa ndo atakuwa anatia zile baki ndogo ndogo zile.
Ngoja nimpige simu.
Mpigie. Sikia nikwambie. Yule Habiba sasa mtampigia simu mimi nikiwa sipo kwa sababu hapa nazidi kuchelewa. Bonge la bwana yuko nyumbani sasa hivi. Kama sasa hivi ametulia, amepumzika zake, nimemwacha kapumzika. Ndio maana nimekimbia huko. Kwa hiyo ngoja niende pale nikamzugezuge nikamzugezuge nikamzugezuge, nyie mnakuja.
Hapo kwenye mgao tusije tukapoteana.
Wewe Joe, nakutegemea shoga yangu.
Wala usijali, sina nijua sina kazi ndogo.
Haya sawa, usisahau kumpigia.
Haya dada. Haya poa.
Haya.
Mtoto yangu bonge la yule.
Dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine machocho kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani.
Jamani. Subiri nakupa, ngoja nipange machungwa hapa ataharibika hapa. Anaingia maji. Kama kaburi ya watoto.
Shida shida,
Elele.
Habari yako mama? Habari yako?
Salama babangu, kwema?
Kwema. Samahani mamangu, nilikuwa na shida nawe kidogo.
Sogea, maana nina kazi hapa napanga panga machungwa.
Aya, sawa. Kuna kitu mimi nilikuwa nahitaji na
Hapa hakipo. Chagua, si machungwa, sijui nyanya, sijui nazi.
hapana, sijamaanisha hapa gengeni. Kuna kitu nilihitaji kuuliza na najua nitakuwa nakupotezea muda wako, kwa hiyo hiyo nimekupa kama kufidia muda ambao nitaupoteza kwako. Zaidi ya mara moja nilikuwa nikipita hapa naonaga unazozana sana na yule chizi yule.
Ndugu yako
Hapana, simfahamu na ndio maana nimekuja kwa ajili ya kumuulizia.
yule bwana, mimi sio kama nagombana naye, napenda ananikera. Binti anakera yule hatari. Yaani yule kama vile nimemloga mimi ama huyo aliyomloga kamlogelezea hapa. Lazima tugombane, anakuja anachukua vitu vyangu anakula anakimbia. Anachukua vitu vyangu alafu ukimfukuza yeye kwake burudani. Yaani anaona mimi kama chizi mwezie, sijui mtoto mwezie, hata simuelewi. Lakini ipo siku tu serikali itakuja kunitafuta.
Basi mama, mimi nikuombe kitu kimoja. Kuanzia leo hii, hasara yoyote ambayo yeye ataisababisha mimi nitailipia. Nikipita hapo utaniambia, nitakuwa nailipia.
We baba, yule akauki hapa. Si ajabu hivi tunavyoongea mimi na wewe kwa njiani.
Ondoa shaka juu ya hilo, mimi ndo nimekwambia. Kikubwa tu wewe unanipa taarifa,
Sawa.
na pia kama utanisaidia kujua taarifa zake,
Sasa usipate tabu. Kiufupi yule binti mimi simjui, namuonaona tu hapa pagengeni. Lakini kwa hili jambo alilofanya leo hapa hii, yaani usipate tabu. Si ajabu kesho ukija hapa taarifa zake zote utazipata. Kwa hilo ondoa shaka babangu.
kama nilivyokuambia hivyo, chochote kinachotokea wewe niambie, na ukijua taarifa yake yote niambie pia. Basi sawa mama.
Yaani babangu sijali kwa hili ulilofanya leo. We wala usijali, nitafuatilia mpaka utatajua. Kwanza nitashukuru utamchukua, maana wenzio hujawaona.
yeah. Naiza boy.
Garu.
Ah, hivi dunia matatizo yatakwisha lini? Mwezenu najiuliza, maana naona mengi ya ajabu ya kusikitisha na macho yanaona matukio kibao, watu wanarogana kisa mali, wengine kisa mapenzi eti wao kwa wao wanachukiana na kuishi mbali, wengine machocho kwenye dali, wanaishi kwa imani tu, wanasala wakimuomba Jalali misikitini na kanisani. Shida shida shida